Wapenzi, hutuba iliyopita tulizungumzia tatizo sugu ambalo lipo katika maisha yetu au lipo ulimwenguni na likiwepo ndani ya miji yetu, nalo ni jambo hili la kupanda kwa bidhaa na maisha kuwa ghali zaidi. Tukasema ni tatizo ambalo linahangaisha wengi, na matatizo haya yakija, kama tulivyosema, ma nazalatil bala illa bil ma'siya wama rufi'atil bala illa bitauba. Wakati wote hazishuki balaa katika jamii ila moja katika sababu ni kukithiri maasia yao, kumkhalifu Mola wao, lakini pia ni sababu ya kuondoshwa balaa hizo pale watakapokuwa tayari kutubu, kurudi kwa Mola wao. Tukataja kwamba maasia ni sababu moja kubwa yenye kufanya maisha yawe ya dhiki, maisha yawe magumu. Na haya Allah ameyaeleza wazi wazi katika Qur'ani kwamba mwanadamu, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan lanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, yeyote ambaye atapatia mgongo amri zangu aende kinyume na maamrisho yangu, basi tutampa maisha ya dhiki. Na ulimwengu leo utakuta ni karibu wote katika kila jambo ulimwengu unabidii kwenda kinyume. Leo walimwengu wako tayari kufanya vovote waende kinyume na Allah tabaraka wa taala. Kuna vitu vingine hata haviingii akilini, lakini utaona ukitafuta sababu ni nini. Nini sababu ya watu kuwa watamhalifu Mungu na wengine watoe mali yao kusaidia watu wa muasi Allah? Tunaona leo kuna mashirika yanayofadhili watu waovu ulimwenguni, watu ambao Allah tabaraka wa taala katika Qur'an asema wameleta kitu kigeni ambacho Allah hakukiweka katika umbile la wanadamu. Leo kuna wale watu wenye tabia hizi mbaya za mapenzi waume kwa waume, wake kwa wake, ulimwengu leo unawafadhili pia. Kuna mashirika na kuna wanapata ufadhili mkubwa. Sasa kwa nini? Wataka nini wanadamu? Lakini utakuta madamu hili ni jambo ambalo linamuudhi Allah, kuna walimwengu leo walipa sapoti. Na kila jambo litakalokuwa liko kinyume na Allah utakuta katika dunia hii lina nguvu. Kila mtu atakayekuwa mbele katika kumsaidia au kuifanya kazi ya Allah tabarak wa taala, kumsaidia mtume wa Allah, utakuta ni dhalili katika ulimwengu. Lakini yule atakayefanya kazi katika kumwasi Allah na mtume wake, utakuta maisha yake yanapewa sapoti na walimwengu. Sasa haya ndiyo sababu wanavyoni wakasema wama jazaul ma'siya, na hali ulimwengu ukikithiri watu kwenda kinyume na anavyotaka Allah, kuna mambo mawili yanadhihiri. Alwahnu fil ibada, wakati wote watu wakimwasi Mungu wanakuwa wanyonge katika kumwabudu Allah. Hata wewe ukijiangalia, unapojiona kwamba katika ibada huko spidi, uko slow sana, jitafutie kuna maasi ya fulani unayafanya. Kwa sababu mwanadamu kila akimuasi Allah anakuwa mvivu, anakuwa mzito katika kumwabudu Allah. Ndio walikuwa salafu saleh, siku moja akishindwa kuamka qiyamu leili, kuswali sala ya witri, lazima alete toba sana na ajichunguze amefanya jambo gani lilomkasirisha Allah. Sasa nani katika sisi leo anaona hilo ni jambo gumu? Watu hawaoni ugumu kuacha swala tano za faradhi kwa jamaa. Hawa walikuwa wakikosa qiyamu leili, akalala fofofo mpaka alfajiri ndio akaamka, yuwajilaumu, aleta toba na kujichunguza, nimekosa wapi? Sisi swala zenyewe za faradhi zaweza swaliwa siku mzima usipate hata jamaa moja, na kwako kitu kawaida. Wanasema kwamba jazaul maasia ni mambo mawili. La kwanza, ukimwasi Allah utakuwa mvivu katika kufanya amali za kheri.
Katika sadaka wewe ni mgumu, katika adhkari wewe ulimi wako mzito, katika swala za usiku humo so, yani utajikuta wewe katika mambo ya kheri wewe uko nyuma. Ni dalili kuna maasi ya fulani katika maisha yako. Chunguza, leta toba kwa wingi. Lakini la pili asema wadhiqu fil aish, na mtu ambaye anamuasi Allah basi huwa na dhiki katika maisha, ima kihali yake kiuchumi, au moyo wake hauna raha, au ana dhiki katika nyumba yake, kivyovyote anakuwa na matatizo katika maisha yake. Hii moja pia ni sababu, ni maasia, ni chanzo kikubwa cha kukuletea matatizo haya mawili. Lakini tukasema yote haya yanawezekana pale utakaporudi kwa Allah tabaraka wa taala, ukatubia, ukifanya toba, ukarudi kwa Allah, yanabadilika mambo. Inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin, anawapenda sana wenye kutubu. Unaingia katika safari ya mapenzi ya Allah, unatoka katika ile dhiki uliokuwa nayo. Mwanachuoni mmoja asema, nilisoma aya ambazo Allah anasema anawapenda watu. Usiku huo sikulala kwa kilio, kwa sababu kila aya Allah anaposema anawapenda yuhibbul muttaqin, mimi sipo. Yuhibbul muhsinina, wenye kufanyia watu wema, mimi sipo. Yuhibbul, kila anapotaja nikalia, nikasema mimi ina maana si mpenzi wa Allah. Lakini asema ilipofika alfajiri katika kusoma Qur'ani nikapitia inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin, nikasema mimi mlango wangu wa mapenzi ni huu wa toba. Hapa nikitubu na mimi nitaingia kama wale wenye kupigana jihad fi sabilillah, kama wale walotoa mali yao yote fi sabilillah, kama wale wenye uchamungu wa juu, na mimi kwa toba nitaingia niwe katika mpenzi wa Allah tabaraka wa taala. Toba ni kuacha dhambi unaoifanya, kujuta kwa nini nilifanya, kuazimia sitofanya tena, na kujitoa katika dhambi ile, yani kwamba ikiwa kuna haki ya mtu ukairejesha. Hiyo ndio maana halisi ya toba. Nukta ya pili ya leo twazungumzia baada ya kutoka kwenye nukta hii ambayo iko sana katika maisha yetu. Nitatoa mfano wa dhambi moja, dhambi ya kucheleweshwa mirathi. Ni dhambi imejaa katika majumba. Kuna watu wamekufa miaka 40 na bado urathi haujagawanywa. Miaka 40 mzee amekufa, mpaka wanawe wengine watakufa hawakurithi, na ni haki yao ile, ambao kisheria anapokufa yule aliyekufa, kitu cha kwanza baada ya kulipa deni lake, baada ya kusimamia mazishi yake ukalipa deni, linalofuata haraka ni mke wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anha. Umar ibn al-Khattab alipokata roho, mke wake alizima mishumaa ile akasema, sasa hii si mali yangu tena, utabaki huu ulioko kwenye chumba cha Umar aliyefilia, lakini hii mingine yote mpaka itakaporithiwa. Jamani, dhambi hii waionaje kwetu? Leo utakuta masala mengi ukipata ni wajukuu wa kushtakia na wataka kuelezewa kuhusu urathi wa babu. Babu amekufa na watoto wake wakafa, watu wameziia tu mali. Kwa nini? Hii ni dhulma. Ilikuwa ni haki yake yule kijana atumie yeye, sio itumiliwa na mjukuu wake. Sasa maisha yetu kama Waislamu nilivyosema, tukitaka maisha ulimwengu uwe katika hali mzuri, ni sisi Waislamu tujiweke vizuri. Na kujiweka vizuri ni kurudi katika sheria ya Allah tabaraka wa taala. Licha na katika urathi wenyewe watu wanapigana mapande, aliyeshika ndiye mwenye wanavyosema. Yule aliyenacho asema hiki ndio changu mimi, sijui. Licha kuna wengine wanaambiwa mpaka sasa mila zimetubeba, mtoto wa kike hana haki katika mali ya baba.
Aweza kuwa mtoto wa kike, tumeyashuhudia, anateseka kimaisha, hana pa kuishi, aishi sehemu duni, na kuna nyumba za mzazi wake aliye marehemu, vijana wa kiume na mali yao, na hawatoi nafasi dada yao yule kuwa katika maisha. Hizi zote ni dhulma ziko katika miji. Nukta ya pili katika mambo ambayo yaweza kusaidia kuondosha dhiki hizi tulizonazo hapa ulimwenguni, Allah tuondoshee dhiki za ulimwengu na akhira. Tarbiyatu dhamir ala taqwa Allahi wal muraqaba, ni kuzilea nyoyo zetu katika kuzipa malezi ya kumwogopa Allah na kumlinda Allah tabarak wa taala, kumlindia mipaka yake. Hakuna kitu kizuri kama uwe utaishi mbele yako ni Allah. Unalotaka kufanya wajiuliza, Allah yuaniona atafurahia hili? Allah yuaniona atapendezwa na hili? Wallahi, utakapokuwa waishi na picha hiyo, wewe utakuwa mtu mtukufu katika ulimwengu. Jamani, tuko karibu na safari ya haji. Kwenye safari hii twakumbushwa kwamba utukufu wa mwanadamu uko katika kumweka Allah mbele katika kifua chake. Tumwache Nabii Allah Ibrahim. Leo katika amali tunazozifanya haji ni asayu baina Safa wal Marwa, kule kutembea kwa haraka haraka baina ya Jabal Safa na Jabal Marwa mara saba ni katika ibada ruknu za haji. Usipoifanya hija yako haisihi. Lakini lichunguze tukio hili la kutembea, nani alilianza? Alilianza mwanamke Hajar radhiyallahu anha. Hajar alayhi salam ndiye aloanza tukio hili. Na kwa nini Hajar alitembea baina Safa na Marwa mara saba? Kwa sababu ya kumridhisha Allah. Hajar alikuja achwa na mtoto wake mchanga na mumewe Ibrahimu akawaacha jangwani, kama anavyosema Allah tabarak wa taala, akawaacha pale. Hajar akamwambia mumewe, wendapi wewe? Mbona watu acha mahali hapa? Hakuna miti, hakuna aina yoyote ya kuonyesha kuna riski hapa, hata maji hakuna, ni haya tuliyobeba peke yake. Hakuna watu, watu achia nani wewe hapa? Maneno Ibrahimu lilikuwa jibu zito kujibu jibu hili. Mzazi unamtupa mkeo na mwanao kwenye sehemu ambayo haina alama ya maisha, lakini Ibrahimu ameamrishwa na Allah, ikawa lau atasimama kuwajibu aweza kuhalifu amri ya Allah kwa huruma ya wanawe. Ibrahimu aliendelea na safari, akaendelea na safari yake Ibrahim bila kujali kujibu. Akamuuliza mara pili Hajar, ila man tatrukna ya Ibrahim, watu wachia nani hapa? Ibrahimu hakuzunguka, endelea na safari. Akamuuliza mara tatu, ila man tatrukna, unatuachia nani? Ibrahim kimya, anaendelea kutembea. Hajar pale pale akasema, ninavyomjua mume wangu alivyo na imani mzuri, mume mpenzi wa familia yake, hawezi kututupa bure. Je, amuulize nini? Ingekuwa ni mke wetu angewambia ushampata mpya, wasahau wa zamani. Hakumwambia hivyo, alimwambia Allahu amaraka bihadha, ni Allah amekuamrisha hivi. Alimkumbuka Allah Hajar. Ibrahim akaona jibu limekuja sasa, amenielewa huyu. Faltafata sari'an, hadithi kwenye Sahih Bukhari. Faltafata sari'an, akazunguka haraka haraka, akamwambia naam, ndio Allah ndiye ameniambia niwaache hapa. Lisikie na jibu la Hajar kumwambia hukutupata, hutuui, nenda na mimi nende na safari zangu. Hapana, alimwambia idhan lan yudayyi'ana, madamu ni Allah amekuamrisha utuache hapa, Allah hatutupi, nenda mume wangu, tuko na Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Allah hatutupi. Hili neno kwamba nenda kwa ajili madamu ni Allah nenda, basi Allah hatutupi, ndio kukapatikana Hajar amemaliza maji, mtoto analia, anatafuta maji, yuenda baina Safa na Marwa, kukapatikana Jibrili kuja kuchimba kisima hiki, piga mbawa zake, mau Zamzam, yakatoka maji, yakatoka maa ma'in, maji ambayo yanamiminika kwa wingi, yanatoka kwa wingi. Angalia mwanamke mwenye tabia za imani, shida yote alikuwa atafuta maji, maji yanatoka kwa wingi, akasema haya maji ni mengi sana, israfu. Akaanza kuziba na mchanga, zam zam zam, kwa maana toka kidogo kidogo, yakaitwa mau Zamzam. Huyu mama kwa kuwa tukio lake hili linathibitisha imani yake na Mola wake, ikawa mpaka kiyama kila mwaka watu wanaenda kupractice tukio lake, as-sa'yu baina Safa wal Marwa. Kwa nini? Kwa sababu alimweka Allah kwenye kifua chake, alijipa malezi ya iman kwamba yeye amuona Allah kwa moyo wake kwamba Allah hanitupi na Allah hakumtupa. Leo kila mmoja wetu imani hii imeondoka. Mwenye elimu asema nimesoma, kwa elimu yake ndiyo itakaomsaidia. Mwenye mali asema nina hela mimi. Mwenye afya asema nina nguvu. Mwenye lile lile, lakini Allah pembeni ndiyo pamoja na elimu zetu na mali zetu, ulimwengu umekuwa katika matatizo. Walau anna ahla alqura, lau watu kwenye miji amanu wattaqau, wangemwamini Allah kikweli na wakamuogopa Allah, la fatahna, Allah tabaraka wa taala asema tungewafungulia alaihim barakatin minas samai wal ardhi, baraka zinazotoka mbinguni na ardhini. Mvua ikanyesha vizuri, mimea bila kuliwa na wadudu. Leo hata tunapokula lile tunda tunakula kemikali tupu, linapigwa madawa haya na madawa haya, yasiliwe na mdudu huyu, yasiliwe na mdudu yule, mpaka ukila wewe, wewe ni wadudu, si mdudu tena, unaangamia wewe. Barakati minas samai wal ardh, vyakula tulikuwa tukila vinatoka mvua, vinatoka ardhini. Leo mpaka tunda linaekwa rangi na madawa na chemical, tunda linaekwa utamu na chemical, tunda linafanywaje na chemical. Ukilila mdudu ni wewe sasa, tunda linakula wewe. Allahu tabarak wa taala katika Qur'ani asema, atuelezea walau anna ahla alkitabi amanu wattaqau, lau watu wa kitabu Mayahudi na Manaswara kule nyuma, amanu wattaqau, walimwamini Allah kikweli na wakamuogopa Allah, basi Allah tabarak wa taala asema lakaffarna anhum sayiatihim, tungewafutia madhambi yao yote, makosa yao walioyafanya. Wala adkhalnahum jannati naim, na tungewaingiza kwenye mabustani ya starehe. Walau annahum aqamu taurata wal injila, lau wangeisimamisha kivitendo Taurati na Injil, wama unzila ilaihim min rabbihim, na yote walioteremshiwa kutoka kwa Mola wao, la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, wangekuwa wakila vya ardhini na vya mbinguni, vyakula aina tofauti za mbinguni na ardhini, lakini kutosimama na kitabu chao, kutokuwa na imani zao na kutokuwa na uchamungu wao, vitu hivi vimepotea ulimwenguni. Ni wajibu sisi tunaolia maisha yamekuwa magumu, tuiegemee sana nguzo hii ya kumcha Allah tabaraka wa taala na kumweka Allah usoni mwetu. Nukta ya nyingine yenye kusaidia kuondosha matatizo haya kiimani ni kathrati dua, kukithirisha kumwomba Allah tabaraka wa taala. Ni wangapi hutoka asubuhi na neno bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah? Lau twafanya mtihani hapa 2% itakuwa ni shida kupatikana anayetoka na neno hili. Lakini wangapi I'm on my way coming, eh? Vishindo, just a minute, unatoka mbio wewe, sasa hivi nakufikia. Wewe ni mwanadamu, wewe umeumbwa, Kwa nini usijitambue kwamba harakati zako zote kwanza mweke Allah mbele, japo kwa maneno? Watoka nyumbani, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Maneno mafupi yasemwa na wangapi? Ni wangapi katika kila jambo lake anamuomba Allah tabaraka wa taala? Hata matatizo yakitufikia ni mwisho utakapokosa mbinu, wasema tumejaribu kila namna, sasa twamwachia Allah, sasa twamwachia, yani mwisho ndio twamwachia Allah. Imekuwa maombi sisi ni kama ambulance, haitishwi ambulance ila kuna mgonjwa matuti, au gari lazima moto haliitishwi ila kuna nyumba yafanya nini, yachomeka. Lakini dua ni katika sifa za waja wema, katika ibadur rahman, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lilmuttaqina imam. Allah akitaja sifa za waja wema, moja ni wapenda kuomba dua. Maisha yao yanaenda kwa kumwomba Allah kwa kila jambo. Allahu tabarak wa taala atuonyesha kwamba wanadamu walipofikia wamesahau kwamba mwenye kuondosha dhiki na matatizo ni yeye. Asema katika Suratul An'am, Allah asema walaqad arsalna ila umamin min qablik fa akhadhnahum bil ba'sa wal dharra la'allahum yatadarra'un. Umma uliopita tuliwapelekea umma uliopita mitume, lakini wakaacha kutii amri za mitume, tukawapatiliza bil ba'sa wal dharra, kwa dhiki za maisha. Ibn Kathir asema al ba'sa alfaqru wa dhiqu almaisha walhumum, ni ufukara, dhiki za maisha, hamu zilizoandama. KRA, sijui KRA iko nyuma yako, sijui NTSA, sijui kuna nani, ni AA tu zimekumulika wewe. Hamu nyingi, askari wanavyowekwa hawatoshi, jeshi la polisi sasa kuna na wa kaunti, kuna na nani. Ndio Mtume akasema mambo matano yakiwajia, basi kifo aliyoko ndani ya mchanga ni bora kuliko aliyo nje. Mwanzo la kwanza, mtakapoona askari ni wengi. Leo tuna askari wa kila aina, kila leo kuna askari wa kila aina. Hii ni dalili ya kwamba hamu ziko nyingi katika maisha, na maisha yenye hamu nyingi ni maisha ambayo ya dhiki. Kwa hivyo Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema bil ba'sa, tukawapatiliza kwa dhiki ya maisha, njaa, kupanda kwa mabei na hali na humumu nyingi, wallarra, na aina nyingi za magonjwa na maumivu. Utamuona mtu mzima kabisa, lakini akwambia haya magoti yangu hakuna kitu hapa. Kimwangalia mzuri, lakini mwambie atutame sasa, ndio utajua huyu gari bovu hili. Kila aina ya maumivu, wallarra la'allahum yatadarraun. Kwa nini tuliwapelekea hali hizi? Kwa sababu Allah hataki wafe hivyo. Kwa hivyo tumewapelekea haya ili wapate kuniomba mimi, wanijue kuwa nipo, wakithirishe dua. Lakini pamoja hivyo Allahu tabaraka asema walaula ijaahum ba'suna tadarrau, ingekuwa afadhali pale wanapopata matatizo haya wanakithirisha unyenyekevu na kumwomba Allah tabaraka wa taala. Lakini wako vipi watu wetu? Walakin qasat qulubuhum, la kusikitisha hawajali. Kila mtu atakwambia vyakula tunavyokula hivi vina sumu nyingi. Mwingine atakwambia hii hewa bwana, sio mchezo, mabomu yanaorushwa huko Russia na Ukraine sijui nini. Kila mmoja atatoa kinyume cha kujua jamani, wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa illa hu. Dua zimekuwa ni kitu adimu katika maisha yetu, na hayo ndio yakatufikia. Allah tabaraka wa taala asema falaula ijaahum Ba'suna tadarrau, lau pale wanapofikwa na haya ya kuwakera na kuwaudhi wangekithirisha unyenyekevu wakanamwomba mimi. Walakin qasat qulubuhum, lakini mioyo yao imekuwa migumu, elimu nyingi, kila mmoja atoa ujuzi wake, ajuae na asiyejua atengeneza sababu zake. Wazayyana lahum shaitanu ma kanu ya'malun, na sheitani lengo ni kuwapambia yale wanaoishi nao kwamba ni sawa, hakuna makosa huku, ni hali ya anga, changing weather, sijui nini nini, lakini hawazingatii wapi tumekuwa mbali na Allah tabaraka wa taala. Lingine katika jambo ambalo latakikana vile vile kidini kuondosha matatizo haya, atakafulu lijtimai biadai zakati wasadaqati. Lazima watu waishi maisha ya malezi mema, ya kutambuana, ya kuweza kusaidiana. Sadaka ziwe nyingi, watu mwenye nacho amkumbuke asiyo nacho, mwenye nguvu amkumbuke dhaifu, kila mmoja awe tayari. Haya ndiyo mambo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameahidi kwamba sadaka haipunguzi, huzidisha. Kiasi umma utatoa sana, ndiyo utatajirika sana. Leo umma wetu kila ukienda unakuwa mgumu, na kila leo twaona wenye navyo wanazidi kuwa wachache kwa sababu ya kulikimbia jambo hili. Bali kinyume cha kuhurumiana na kusikitikiana, kila mmoja yuwacheka kwa huzuni ya mwingine. Mwenye nguvu yuko tayari kuvamia shamba la mwingine liwe lake, yule aondoke na kilio, wewe wasema acheza na sisi. Hii Kenya tujua sisi nkina nani. Wacheka kwa kilio cha mwenzio. Haya ndiyo yanayosababisha matatizo. Kinachotakikana kwa waumini ni kufurahi kwa kilio, kwa kicheko cha mwenzio, sio kufurahi kwa huzuni ya mwenzako. Allah tabaraka wa taala asema, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amala an yutqinahu. Allah anataka kila mmoja anapofanya jambo lake alifanye vizuri, lakini ahabbu al-a'mali ila Allahi ba'da al-fara'id idkhalu sururi ala al-muslim. Jambo linalompendeza Allah tabaraka wa taala zaidi baada ya faradhi hizi ni kuingiza furaha kwa mwingine. Wallahi, ukitaka furaha ya maisha, fanikisha maisha ya mwingine. Unapoyadhuru maisha ya mwingine utafurahi mwanzo tu, lakini mwisho utalia, na kila ukikumbuka utajuta. Lakini utakapofanikisha maisha ya mwingine, kila ukikumbuka utafurahika. Ni sehemu wanavyosema wanavioni wa malezi kwamba sehemu moja ya afya bora ni kuishi vizuri na kufanyia mazuri wengine. Kuna tajiri mmoja alitembea na mtoto wake mashambani, wakitembea wakakuta kwenye shamba moja, kwenye geti ya shamba kuna viatu vibovu sana, matundu matundu, zimechakaa. Kijana wa kitajiri yule akashangaa viatu hivi, akamwambia yule babake, hivi kweli ni viatu vya mtu hivi? Amwambia ndio. Kuna mtu avaa viatu hivi? Akamwambia ndio. Hivi? Akamwambia ndio. Kwa nini? Asema hana uwezo wa kununua viatu vingine, hata hivi vikipotea atalalamika huyo. Akamwambia atalia sana. Akamwambia basi baba, tujifiche na tuvifiche hivi viatu, tumuone akitoka vile atakavyobabaika. Si umesema hana uwezo wa kupata viatu vingine? Hebu tujifurahishe kidogo, tumuone vile atakavyobabaika. Baba akamwambia, mwanangu, usichekee huzuni ya mwenzio, lakini kinachotakikana tucheke kwa furaha ya wenzetu. Kwa hivyo amaanisha nini? Umebeba hela, ndiyo, ingiza kwenye viatu vyake huyu bwana, alafu sisi tujifiche. Akatoa pesa zake akaziweka kwenye viatu. Yule akitoka akiingiza mguu akuta kuna vitu vya ziada, akatoa pesa pesa. Yule bwana akashtuka, akaangalia aoni mtu, akasema alhamdulillah, akashuka akasujudu. Alafu akasema, ya Rabbi, nimetoka mapema kwenye shamba langu hili nikijua nimemwacha ahli yangu kwa kwenye hali ngumu ya maradhi, ili nikatafute namna ya kumsaidia nimpeleke hospitali. Na kushukuru Allah kuniletea malaika huyu aloweza kuniwekea hela hizi nikamtibu mke wangu. Basi ya Rabbi, kama alivyonifurahisha hivi na ukanifurahisha mimi, tufurahishe mimi na yeye tuwe pamoja katika Jannatul Firdaus.
Asema yualia kwa furaha. Yule kijana akamkamata babaki, ataka kupiga babake, amtulia, amwambia baba, nimemwekea pesa kidogo, ningemwekea nyingi angetuombea dua zaidi. Kaambia ngojea baba, ndakumu. Kamwambia sasa, umeona anavyofurahia, unaona dua na kuombea, ndio basi ungekuwa umemwibia angevyokuapiza wewe, hata kaburi la kuzikwa ungekosekana. Maisha haya ni echo sound. Ukiyatumia kwa wema, wema utakurudia, na ukiyatumia vibaya, ubaya utakurudia. Kama twataka maisha mazuri, tufanyeni mazuri. Hal jazaul ihsan illa al ihsan. Lakini la mwisho katika kupambana na matatizo haya, moja katika jambo ambalo linachangia ni kwamba ni wanadamu wanapopenda maisha ya dunia sana, wakataka maisha bora zaidi. Muumini anatakikana aishi maisha ya katikati. Atarf wal israf, kule matumizi ya juu. Kuna watu wallahi ana nguo mwaka hajazirudia kuzivaa, na yeye bado anunua nguo. Na kuna mwingine atembea uchi. Kuna mwingine, kuna sehemu tumekwenda naenda kwa dawa, ukialika mwingine anchukua kile kikanga leso ya mkewe ndo amejifunga amekuja nayo msikitini, kikaptula chake kidogo aogopa kuingia nacho msikitini. Na kuna watu nguo zinaliwa na baridi, zimekaa kwenye kabati lako kwa baridi mpaka zinachanuka. Ya nini? Nunua kiasi ambacho unaweza kustiri, kujipamba nacho katika mambo yako muhimu, munasabati, una nguo yako mzuri, lakini usiwe na israfu katika kuvaa. Ile israfu ungeiweka kwa Mungu, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah. Vyakula, unakula chakula aina moja zote, ukiangalia ni daiti moja, lakini vyakula vitatu, chapati, mchele, nini, zote hizo ni aina moja tu inaingia katika mwili wako. Kwa nini? Punguza. Moja katika jambo ambalo linaleta kuleta maisha magumu ni yale watu wanapopenda maisha ya juu, wanapofanya israfu katika matumizi yao, na hali wana nafasi. Dunia hii ukitaka kutoka roho tatamani utoe sadaka. Basi kwa nini wakati watamani kitu wakati huwezi kukipata? Sasa ulimwenguni una wakati wa kutoa sadaka. Innahu la yuhibbul musrifin, Allah hawapendi watu wenye kufanya israfu. Na israfu zipo za aina nyingi katika maisha yetu. Lau tuangalia maisha ya dharura nyumbani ni 30%, mengine 70% si dharura. Nyumba ilivyodekoretiwa pale, vyombo vilivyoko vya ziada ambavyo havitumiki, kila vingi sana. Na hali kuna wengine wanatamani siku inapita, hajui mdomo wake utaingia kitu gani, neema gani itakuja duniani. Lakini lengine lenye kupambana na kupunguza haya maisha bei za juu ni tutumie vile vya dharura, ambacho si dharura zisitumike. Nyumbani kuna madoli ya watoto ya 2000. Hayo ni madoli tu ya kuchezea watoto. Ya nini? Ya nini? Kuna vitu kadhaa ambavyo havina umuhimu wowote, na kila ukitoka wanunua waleta vingine. Na maisha haya ujue wewe unavyofanya pale, kuna na maskini atamani ile harufu ya nyama iingie kwenye pua yake licha kupenya kwenye mdomo wake. Umar ibn al-Khattab katika mambo yenye kupambana na hawa wenye kutuongezea mabei ni kuacha vitu ambavyo si dharura tusinunue. Umar ibn al-Khattab aliandikiwa barua akaambiwa, wafanyi biashara wako wametuongezea sana bei ya nyama, imekuwa juu. Umar akasema ipunguzeni, arkhisuhu, ishukisheni. Wakamwambia Umar, wewe ndiye kiongozi, waweza kutoa yani bei maalum, watuambia sisi tutashukisha vipi? Akasema msinunue nyama, kuleni mboga badala ya nyama, kuleni kengine kitakuwa badala. Wakiona nyama inunuliwe watashukisha bei, lakini kiasi mnavyonunua sana ndivyo wanavyopandisha. Umeme watumika sana kwa mambo ambayo si dharura, ndio kila siku umeme unakwenda juu. Lakini mkitumia kwa dharura tu, umeme umekuwa watu wengi hawatumii, watapunguza.
Lakini Ali bin Abi Talib akatoa tena fikra nyingine ya watu kuweza kupunguza bei. Aliandikiwa barua na watu wa Madina kwamba matajiri wa Madina wameongeza sana bei ya zabibu, na yeye yuko Kufa, ndio capital city yake. Ali bin Abi Talib asema punguzeni nyinyi. Wakamwambia tutapunguza vipi sisi na matajiri ndio wameweka bei hiyo? Akaambia badilisheni, baada ya kutumia zabibu tumieni tende. Ina maana kama kile kinauzwa cha juu, kuna bidhaa nyingine za chini, jifundisheni kununua zile za chini. Haya ni katika takaful ambazo thakafa ya kupambana na uchumi ni lazima tuishi kihivo, na kwa ajili ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala, na Allah tabaraka wa taala atatufanyia wepesi. Allahumma irfa anna al-ghalaa wal-balaa. Allahumma irfa anna al-ghalaa wal-wabaa والشقاء. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والغلاء والشقاء. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا ونحن عبادك فاغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم.